Kundi la wapiganaji la Wapalestina la Hamas linadaiwa kufanya uhuni na ushenzi baada ya kuwatoa mateka waliokufa ambao si wenyewe katika wale waliokusudiwa. Jeshi la Israel IDF linawatuhumu Hamas kwa kurudisha miili isiyokuwa ya watu waliopangwa kurudishwa. Kundi hilo la wanamgambo limetoa mabaki ya mtoto mchanga na kaka yake, lakini Israel inasema mwili wa tatu si wa mama yao. IDF imewatuhumu Hamas kwa kurudisha mwili ambao si katika wale mateka wa Israel ambao tayari walishakufa wakiomboleza katika uwanja wa Hostage Square mjini Tel Aviv baada ya kukabidhiwa miili minne ya watu wa Israel ambao walikuwa ni mateka na ambao tayari walikuwa ni wafu. Israel imeshutumu Hamas kwa kuachilia mwili ambao haukutambuliwa badala ya mabaki ya mama aliyefariki akiwa kifungoni huko Gaza pamoja na watoto wake wawili wadogo. Kulingana na jeshi la serikali ya Kiyahudi, mwili wa Shiri Bibas haukukabidhiwa pamoja na wanawe Kfir na Ariel. Hamas ilitoa miili minne siku ya Alhamisi ambayo ilidai kuwa ni mateka, ikiwa ni pamoja na mabaki ya Shiri na wanawe. Katika kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza, ambapo mateka Oded Lifshitz mwenye umri wa miaka 83 ambaye familia yake ilithibitisha kwamba mabaki yake yametambuliwa. Hata hivyo, wakati wa uchunguzi wa kitaalamu wa Israel wamethibitisha utambulisho wa watoto hao wawili Kfir na Ariel, ambapo jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema kuwa mwili wa tatu uliopokelewa sio wa mama yao Shiri. Katika miili minne ambayo ilitarajiwa kuachiliwa na Hamas, moja katika miili hiyo haukuwa katika miili ambayo imetambuliwa, na mwili huu haukutambuliwa kama wa mama watoto wawili ambao walikuwa mateka. Huu ni ushenzi uliofanywa na Hamas, IDF ilieleza. Jeshi la Israel lilielezea hali hiyo kama ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha vita ambao umefanywa na Hamas, ikituhumiwa kwamba kundi hilo la wanamgambo limeshindwa kutimiza wajibu wake katika kuwarudisha mateka wote wanne waliofariki. Pia ilidai kurejeshwa mara moja kwa mwili wa Shiri Bibas pamoja na mateka wote waliosalia. Kulingana na IDF, wavulana wa Bibas waliouawa kikatili wakiwa utumwani mnamo Novemba 2023. Wakati wa vifo vyao, Ariel alikuwa na umri wa miaka 4 huku kaka yake Kfir akiwa na umri wa miezi 10 tu. Walichukuliwa pamoja na mama yao Shiri kutoka nyumbani kwao Nir Oz. Baba yao Yarden Bibas alitekwa nyara mapema baada ya kujaribu kulinda familia yake. Baadaye aliachiliwa mnamo Februari mosi mwaka 2025 kama sehemu ya makubaliano ya kurudisha mateka. Hamas iliwaachilia mateka watatu wiki hii. Katika miezi 15 iliyopita, karibu watu 47,000 huko Gaza wameuawa kulingana na mamlaka za afya za Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.